Tumepata swali kutoka kwa mdau wetu mmoja anaitwa Zainab. Huyu anatokea Tunduma. Zainab mdau wetu sana, huyu anatokea Tunduma. Anasema yeye anasumbuliwa sana na chunusi, vipele vipele usoni, na vinapotoka vinaacha madoa na ametumia dawa mbalimbali, ametumia dawa za asili, ametumia dawa mbadala, ametumia dawa za mahospitalini humu, kwenye maduka mbalimbali za kupaka, lakini ameshatumia dawa ambazo kila anachosikia anatumia. Sasa uso wake unazidi kubadilika au vile ambavyo yeye anahitaji. Anasema chunusi inapotoka inaacha doa, inapotoka inaacha doa. Sasa anasema kwamba afanye nini ili aweze kutatua tatizo la chunusi katika mwili wake. Ndio, pole sana ndugu Zainabu kutokea Tunduma kwa hiko ambacho kinakukuta. Tunajua hiko ambacho unapitia hivi sasa. Wako watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la chunusi katika uso wao, nyuso zao, na baadaye zinabadilika na kuwa na vidoa vidoa na vitu kadha wa kadha. Na hili tatizo kuna baadhi ya watu limewashinda kabisa kulitatua, limekuwa ni tatizo kubwa sana na kupelekea watu kukata tamaa. Lakini dawa ya tatizo hili la chunusi ni kama ifuatavyo. Kuna mmea unaitwa radish. Radish huu ni mmea hatari sana kwa kuondoa tatizo la chunusi. Radish ni mboga, nafikiri maeneo mengi mwa Tanzania wanatumia mboga. Majani yake yanafanana na kabichi au spinachi, majani yake. Hebu nikuoneshe, huu hapa, huu ndio radish. Sasa upate ili tunguu, ili dude la chini hilo hapo unaoliona jekundu, ambalo lipo kama vile kiazi au kitunguu, upate hilo. Hilo ukishalipata unakuwa unatwanga, unaponda hilo, alafu unapatikana ile hali ya kitu ambacho kimepondwa, kisha unakuwa unapaka usoni. Usinywe, usile, unapaka usoni kila siku wakati wa kulala, pakaa usoni hilo. Kama uso una vipele, kama uso una chunusi, kama uso una sijui madoadoa yale, acha yale makovu kama ya kupigwa nyembe, kisu, achana na hayo. Yale madoa yanayosababishwa na vidonda vya kawaida, labda michubuko, basi inaondoa kabisa makovu na inasafisha uso, inasafisha ngozi. Wewe utwanga alafu pakaa ile sehemu. Kwa utakuwa unapakaa usoni kwa ajili ya kuondoa chunusi. Inaufanya uso unakuwa kama ulikuwa na mafuta mengi unakuwa mkavu, inanyonya yale mafuta, lakini inaondoa madoa, inaondoa na makovu. Ni radish upate ile mzizi wake wa chini ambao unakuwa kama hicho kitunguu. Yani hii hapa ndo radish. Basi unaponda na unapata kitu cha namna hiyo tulichofundisha, unatumia kila unapotaka kulala mpaka pale chunusi zako zinapokuwa zimeisha au makovu au vipele, basi unakuwa unaacha. Asante kwa swali lako Zainabu kutokea Tunduma. Kama una swali lingine lolote tuandikie hapo chini kwenye comment swali lako, tutaliona nasi tutakujibu. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic, wataalamu wa tiba mbadala. Kwa tiba, ushauri na vipimo, karibu sana kwenye kliniki yetu. Karibu.